Naitwa John Mwambasi Marwa, ni diwani kata ya Nyarero. Siku hii ya leo kuna ligi kati ya Kibasuka pamoja na Nyarero, na hiki ni kipindi cha kwanza, wameingia cha pili. Mpaka sasa mimi Nyarero naongoza kwa goli 2, Kibasuka hana kitu. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa mbunge Waitara wa kuandaa ligi hii, imeleta hamasa kubwa sana kwa vijana na kuibua vipaji katika jimbo letu hili. Kwa hilo namshukuru sana. Lakini pia nitoe onyo kwa waheshimiwa madiwani wengine. Na Toma tulikutana naye nikamwambia asionekane Nyarero hapa, akionekana atarudi na aibu nzuri. Bahati nzuri hajaonekana. Lakini hapa na pia natangaza tahadhari, natoa tahadhari na timu zingine zinazokuja lazima tuwacharasi inavyotakiwa. Asante.
Kwa majina naitwa Robi Mwita Nyehita, ni diwani viti maalum wa kata hii, niko kata ya Nyarero, lakini pia ni mwakilishi wa tarafa ya Inchagi. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuanzisha ligi hii ya Waitara Cup. Imeongeza morali kwa vijana. Vijana wetu tunawapongeza sana kwa sababu watakuwa na vipaji, kwa sababu michezo ni ajira na vile vile ni vipaji, lakini pia itakuwa imetuongezea morali hata wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja. Nina uhakika tunaenda kushinda wenyeviti wa serikali, wenyeviti wa vitongoji, lakini pia na uchaguzi mkuu unaokuja. Kwa mimi nina shukrani kubwa kwa Mheshimiwa mbunge kwa kukaa na kuwaza na kufikiria hili, litakuwa limemuongezea na yeye pale itakapofika 2025 na yeye ataweza kupata ushindi wa kutosha. Sisi tuna uhakika, tuna imani tunaenda kushinda. Nampongeza na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia na yeye huku, na kulingana na miradi tunayopata na yenyewe inatuongezea. Tuna uhakika tutaenda kushinda ifikapo 2025. Mimi kama mama, kwanza nawashukuru wamama wenzangu na namshukuru Mheshimiwa Rais kama mama kama mimi kwa sababu yuko pamoja na sisi. Ni juzi kati tulikuwa na Mheshimiwa mama yetu Chatanda, tumezungumza naye mengi, tumefundishwa mengi. Kuona sisi vile vile wamama tumehamasika, tuko tayari kugombea nafasi mbalimbali, na sisi tunaendelea kuwashauri wamama wengine ambao wako chini yetu waweze kugombea nafasi mbalimbali ndani ya serikali ya vijiji, ndani ya wenyekiti wa serikali na wenyekiti wa vitongoji. Asante.
Naitwa Julius Nyang'ora Chacha, ni mwenyekiti wa CCM wa kata hii ya Nyarero. Nimefurahishwa sana na hii ligi ya Waitara Cup kwa sababu kwanza kabisa imeweza kuwaunganisha vijana wetu, wamefahamiana na kuwa na ushirikiano wa pamoja, na sisi kama chama ndivyo tunavyotaka kwamba watu wetu waungane na waweze kuwa na ushirikiano. Na pia hata hivyo imetupa heshima katika chama kwa sababu hii ligi iko kichama zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara kwa kazi hii kubwa ambayo ameibuni na kufikiri kuianzisha. Imeleta heshima kubwa katika jamii, na sisi tunaona kwamba hali ni nzuri na vijana wako safi, na sasa tunachowaomba ni lazima wajiunge katika Chama cha Mapinduzi, maana ni chama ambacho kinawapenda, chama kinachoweza kuleta maendeleo katika nchi hiyo. Wasisite kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Yangu mimi naitwa Makolomu Nyiramu Makolomu, aidha na majina mawili, waweza niita hata Paulo Nyiramu Makolomu. Ni wa timu captain ya timu ya kata Kibasuka, ni captain msaidizi. Ya naona mimi ni vyema tu, na maana sijaona ugumu wowote katika kati ya hii timu. Kwanza, kitu cha kwanza tunalaumu uwanja kulingana na vile uwanja ulivyo na sisi wenyewe kwa sababu ni wageni wa huu uwanja, lakini mimi naona kwamba tuendelee tu, na maana nimekosa madogo madogo tu yaliyotokea hapa. Nadhani tukienda kurekebisha haya makosa yaliyotokea hapa, nadhani hakuna kigumu hapa katika mashindano haya. Nadhani tutajitahidi tu na tujikakamue tu kiume. Nadhani kwa mechi inayofuatia tutajiandaa kikamilifu, nadhani tunaweza tukapata, kwa sababu tumebakia na mechi mbili. Nadhani hamna nani yoyote ile. Mimi nipende tu, ni kawaida tu ya mchezo.
Uwanjani huwa ni matokeo, matokeo ndivyo yametokea, kwa sababu kuna mambo matatu: kuna kushindwa, kushinda, aidha kutoa draw. Ndio kawaida ya mchezo. Sasa.
Lengo ni kapteni wa timu ya Nyarero. Mafanikio yetu yamechangiwa zaidi na kujituma, pia na pongezi kwa walimu wetu, wametuandaa vyema hadi kufikia hapa. Tumejipanga na mechi kwa sababu mechi ya kwanza tulipoteza, kwa hiyo tumekuja tukarudi nyumbani tukajua ndio mechi yetu ya kuturudisha mchezoni kuweza kuendelea na mashindano. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeweza kufanya vizuri, tumeibuka na ushindi. Mbunge wetu kwa kuweza kutuletea ligi hii kwa sababu inatuleta vijana pamoja kuweza kufanya mazoezi. Hii ni michezo inatufanya tufanye mazoezi, pia inatusaidia kuweza kuonekana sehemu mbalimbali. Tunavyocheza hivi ligi wanahudhuria watu wengi ambao wanaweza kuona vijana mbalimbali ambao wana vipaji na kuweza kutoka na kucheza ligi mbalimbali ambayo itawasaidia kwenye maisha yao.
Asante sana.
Asante.